Akizungumza katika mkutano wa maadhimisho ya siku ya malaria uliowashirikisha wanachama wa YUNA katika skuli ya Lumumba, afisa wa kitengo cha malaria Zanzibar Mwinyi Hamisi amesema miaka michache iliyopita malaria ilikuwa na watu wengi, lakini hivi sasa ipo chini ya 1%.
Kwa hiyo tunasema kuwa tunaweza, lakini bado tunahitaji juhudi, bado tunahitaji jamii kushirikiana. Na hii inaleta dhana kuwa malaria sio tatizo la Wizara ya Afya peke yake. Kila mtu anahusika malaria, kwa sababu kuna suala la usafi wa mazingira. Usafi wa mazingira kila mtu anahusika. Kama kila mtu atachukua jukumu ya kusafisha mazingira yake binafsi, panapowatumia, ina maana katika jamii inayotumia itakuwa mazingira katika jamii ile yameboreshwa na haitotoa nafasi ya kuwepo kwa mazalio ya mbu. Kwa hiyo kama hakutakuwa na mazalio ya mbu, ina maana mbu wa malaria na mbu wengine watapungua. Kwa hiyo ile transmission rate kutoka mtu hadi kwa mtu mwingine malaria itapungua au itakatika kabisa.
Mratibu wa YUNA Zanzibar Maalim Ame amewataka wananchi wasiridhike na mafanikio makubwa yaliyofanikiwa katika mapambano dhidi ya malaria, bali waongeze juhudi kuondosha vishawishi vinavyopelekea kuongezeka kwa maradhi hayo.
Ingawa kwa kweli hali ya Zanzibar sasa hivi ya malaria ni nzuri na takwimu zinaonyesha kwamba maambukizi, vifo vya malaria viko chini ya 1%. Lakini pamoja na hivyo, sisi tumesema kwamba tusibweteke, tusilale. Inawezekana tukajisahau, ile hali inaweza ikarudi. Kwa upande wetu sisi kuna mambo mengi ambayo tumeona kwamba tuyafanye na ifike pahala iwe ni utamaduni wa kila mmoja miongoni mwetu.
Ni Juma Mbaruk, ZBC.